Kuna kisa kimoja kinasimuliwa, anasema kwamba mwanamke mmoja alikwenda mahakamani kwa kadhi, akawa anapiga makelele nje. Sasa kadhi akasikia ile sauti ya kelele mwanamke, akawatuma wale maskari, hem, kamchukue yule mwanamke, ana nini? Tumsikilize shida yake tu gani? Mbona makelele kama haya analia? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Muislam, kuna mmoja anasema wayanshau nashi'ul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, kwamba anaelezea kwamba kijana mtoto anapokulia anakulia vile vile alivyomwanzisha mzee wake. Maana yake kwamba anasema samaki mkunje angali mbichi. Kumzee anapomlea mtoto katika tabia fulani, basi ahakikishe tabia ile mtoto yule atakwenda nayo mpaka atafika vile vile. Asitarajie kwamba tabia fulani kwamba baadaye atakuja kujirekebisha. Miongoni mwa mambo ambayo jamii leo yanapenda ni ukataji wa nywele. Leo utamkuta mtoto hata kuanza kuzungumza hawezi, to kwanza anaanza kutambaa, to kwanza anaanza kupelekwa saluni, ataanza kukata mkato wa kiajabu, mkato ambao Uislamu unakataa. Mtoto utamwona miaka 4, 5, 6, utadhani yule mtoto hana wazazi, hana walezi. Utadhani mtoto huyu mtoto wa mtaani, humuelewi kwa kichwa chake alivyokuwa nacho. Kwa kichwa tu kinaashiria kwamba mtoto huyu hana adabu, mtoto huyu hana malezi. Kwa mtoto anawatukanisha wazee, na hali ya kuwa mzee yeye ndo akaanza yale mambo, kayataka. Lakini laiti mzee yule angeanza kumfundisha na kumlea na kumkuza kwa Uislamu, basi mtoto yule angelikuwa angeishi vizuri katika maisha yake. Leo mtoto tunamhukumu kimona tu kwa mtoto huyu hana adabu na kwa hakuna malezi, kwa mazingira anavyoyaona yale ya nje, mavazi anayovaa sio ya Kiislamu. Mtoto anavaa kibukta, anaranda mpaka mitaani, anatembea kila sehemu, wala hajali wala mzee wake wala hamwambii, anaona ndio maendeleo. Kumbe sio malezi ya Uislamu. Kwa manake na Mtume salama anasema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mtu ni mchungaji na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa alichokichunga. Wewe mzee, hao wanao umewalewa vipi? Umewalea vipi katika utoto wao na mpaka wakawa watu wazima? Je, malezi haya ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha? Je, Uislamu unataka watoto kama hivi katika malezi kama haya, malezi ambayo hayafahamiki? Leo mtoto humjui kama mtoto huyu Muislamu, mtoto huyu sio Muislamu, mtoto huyu katika tabia, katika mila gani, humuelewi kwa mazingira yake ya nje unavyoyaona. Yote haya ni kwamba kwao hakuna malezi, hayashughulikiwi. Baadaye yatakuja matunda mabaya ambayo mzee atakuja kujuta katika maisha yake. Kwa nini mimi mwanangu nikamlea maisha haya? Wangapi leo mtoto mwanamke mwari anagombana na babake na mamake, wala hajali wala haoni kitu, anaona mzee ni kawaida tu, si wanamwita dingi, mzee kapita na wakati, hendi na wakati. Kumbe yale ni matunda yale kule ambayo mzee alikuwa akiyapanda. Anayepanda mwiba atachuma mwiba. Asidhani kipanda mwiba mtu atachuma matunda labda apple au labda matofaa. Kuna kisa kimoja kinasimuliwa, anasema kwamba mwanamke mmoja alikwenda mahakamani kwa kadhi, akawa anapiga makelele nje. Sasa kadhi akasikia ile sauti ya kelele mwanamke, akawatuma wale maskari, hem, kamchukue yule mwanamke, ana nini? Tumsikilize shida yake tu gani? Mbona makelele kama haya analia? Mwanamke akaulizwa nini, vipi mzee, mtu mzima, mwanamke maskini, kimekusibu nini? Akasema mwanangu kanipiga. Tabidi kadhi amrishe wale askari pale wakamtafute mwanawe ili waje kuangalia ile kadhia iko vipi. Hali yule mtoto ni mkubwa, kaoa, anaishi nyumba ya mama yake, na yule mama yake naye kapata mtoto mdogo. Kwa maana yule jamaa ana yeye na mkewe na mwanawe na ndugu yake mdogo na mama yake wanaishi nyumba moja. Sasa akaulizwa, kwa nini ukampiga mwana mama yako? Mazingira yake ukimuona utasema huyu Muislamu au si Muislamu vile alivyo. Akasema huyu mzee huyu ambaye ni mama yake, huyu mzee hajamwambia mwanawe ambaye ni ndugu yake kwamba asimpige mwanangu.
Mara ngapi mwanawe ambaye ni ndugu yake, mwanawe anampiga mwanangu, na nishamwambia sana hasikii, mimi nikaona nimpiga yeye. Angalia matunda ambayo haya yanapatikana baada ya malezi haya ambayo wewe unamlea mwanao, usipomshibisha imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na usipomshibisha maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa chingine wanasema kwamba kuna mtoto kamchukua mwanawe kampeleka mbali baharini, ufukweni, akampa na barua, akamwambia mama, hii inshallah namba yangu, ikiwa unahitaji kurudi nyumbani mpe mtu anipigie simu mje kuchukua. Kwa yule mama kakaa anamsubiri yule mwanawe arudi. Wakapita vijana wawili, huyu mzee mbona yuko hapa mtu mzima na magharibi hayo tena anaingia, mbona yuko peke yake? Itabidi wamwambie mbona wewe mzee uko peke yako hapa, unakaa muda wote huu? Akasema mwanangu anasema atakuja kuja kunichukua, lakini naona bado hajaja, labda akapata matatizo hapa na wasiwasi, naweza kana kaanguka, kapata ajali, kapotea, sijui mwanangu yuko wapi, na namba yake hapa kanipa, akasema nimpigie simu. Wakaambia hem, tupe namba yake tuione. Kumbe ameandika kwamba yeyote atakayempata mzee huyu ampeleke katika nyumba za wazee akalelewe kule. Kamdanganya mzee wake kwamba namba yangu hii, mtu akipita mwambie anipigie simu je kuchukua. Wale wakamshikilia yule mzee wamchukue kwa sababu wanamuonea huruma. Mzee kagoma, asema msiondoki maadamu mwanangu kaniahidi atarudi. Angalia mapenzi ya mzee kwa mwanawe, lakini angalia nini mtoto anafanya kwa mzee wake. Ikaenda itabidi wale wakaondoka kwa sababu wameshinda kumchukua yule mzee. Mzee ana msimamo, haondoki itakavyokuwa. Baadaye mmoja katika wale usiku asema yule mzee atabaki kule, ataumia, atapata shida. Akaenda kumchukua, anakuta mzee tayari ashakufa. Huzuni, majonzi, baridi ikafanya afa yule mtoto, afa yule mzee. Angalia matunda ambayo atakachuma huyu mzee kwa malezi mabaya baadaye. Leo mzee atakustahi mwanao, baba au mama, kwa kuwa una pesa, lakini kesho kutwa pesa zitaondoka, kesho kutwa afya itaondoka, kesho kutwa hizo nguvu zitapotea. Utahitaji mwanao akulee, mwanao akaa na wewe. Ikawa mwanao hana malezi ya Kiislamu, mwanao hakujui wewe nani, hajui ridha Allahi fi ridha alwalidain, radhi za Allah zipo katika radhi za wazee wawili, wa sakhatu Allahi fi sakhati alwalidain, na ghadhabu za Allah zipo ghadhabu kwa wazee wawili. Maki mzee akikuchukia, Allah anakuchukia. Mtoto akifahamu hii, akiwa na imani hii, atamstahi mzee wake atakavyokuwa katika maisha yake. Lakini leo wazee wamekosa thamani kwa sababu wao wameshindwa kuwalea watoto wao katika malezi ya Kiislamu. Lakini sio kila mtoto anamkosea adabu mzee wake anakuwa hajalelewa, lakini asilimia kubwa kwamba wazee wanakosea namna ya kumlea mwanawe vipi aishi katika maisha ya Kiislamu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.